Nijibu, ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuwa namcheki kuku.
Ya kwako huyu?
Hapana.
Nyumba yako hiyo?
Hapana.
Imekuwaje sana unachukua kuku?
Yaani kiukweli kabisa mimi nilikuwa natafuta issue za spana.
Kwa spana imekuwaje mpaka kwenye kuku yani?
Asa huku kuku simemkuta tu hapo kwa sababu ni mwanzoni.
Kwa hizo spana ndo ilikuwa zinafanyaje yani?
Yaani kiukweli sasa mimi nafanya kazi garage pale kwa Kibira pale Sinza.
Mhm.
Umeona jamaa, sisi waga tunapaka rangi pale, tunatengeneza aina zote za magari, tuna vifaa vikali.
Mm. Eh. Ah.
Yaani kuhusiana na garage pale Sinza, hapo Sinza karibia na Kitambaa, sisi ndo tuna garage kali pale tunaitwa Kibira Auto Garage pale.
Mm.
Kwa sasa kuna spana zilikuwa hapo, kwa nikahisi labda familia nini ile nije nipate chochote.
Ah. Kwa hiyo Kibila ndo anawafundisha nyinyi kuja kuiba kuku, si ndio? Simama, simama, simama juu, nisikilize. Simama.
Brother,
Wewe tulia, wewe kesi yangu. Kwa hiyo Kibila ndo anawafundisha nyinyi sasa hivi usiku watu wamelala mje kuiba kuku.
yaani sabla ndio maana nilikuwa nakwambia.
Mimi sio bla zako na wewe nitakuitia mwizi sasa hivi.
Ndio maana ungenisikia.
Wewe nitakuitia mwizi sasa hivi, ehe.
Ba.
Imekuwaje mpaka hapa? Yaani wewe umekosa machimbo yote mpaka uje hapa.
Ndio maana ya kunisikiliza. Ungenisikiza ungenipa nafasi kwanza.
Na nimekupa nafasi.
Aya, umenipiga hivyo nikiaga dunia labda basi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe utachagua bega uchague bega?
Nachagua bega basi.
Sikiliza, umeona hapa? Hapa kwa ndani hapa ukiingia kwa kule mwisho kule kuna choo kule.
Eh.
Umeelewa? Kwa unatangulia mdogo mdogo kabla hujachagua bega.
Ila hata kwa Kibira kuna choo hivi.
Wewe utakuwa bonge la bao, tangulia mbele. Tangulia.
Sasa kuna maji lakini.
Tangulia. Maji, sio maji tu. Kila kitu kipo mshamba.